Kama unatafuta kupotea kwenye ramani, ukapotea kiuchumi, ukapotea kifedha na kimaendeleo, kuna njia tano nyepesi sana ambazo zitakusaidia kupotea, na ukipotea kuna uwezekano hautaweza kurudi tena. Njia ya kwanza, jaribu kuwa mkombozi wa ukoo. Kukomboa ukoo au familia ni tofauti na kuwasaidia wanaukoo au wanafamilia. Kila familia au kila ukoo mara nyingi utakuta wana mtu mmoja ambaye anasimama kama nguzo kwa ajili ya wengine. Wengine wanamwangalia, wanamtegemea ili na wenyewe waweze kusimama na kuvuka na kujitegemea. Lakini ikitokea ukawa sio huyo mtu na ukataka kukomboa ukoo, kuna uwezekano ukapotea. Na hata kama wewe ndo huyo huyo mtu ukaamua kwamba wewe uwakomboe badala ya kuwasaidia wasimame na kujitegemea, kuna uwezekano bado unaweza ukapotea. Ukianza wewe peke yako unazalisha, wengine hawazalishi. Ukafanya kazi peke yako, wengine hawafanyi kazi, wanategemea uwalishe, uwavishe, usomeshe watoto wote, uwasaidie wote kiafya. Itafikia kipindi unaweza ukashindwa kuwasaidia na kuwanyanyua na hata kuwakomboa kama ulivyoamua. Kitu cha msingi ni kwamba inabidi ufanye mambo ndani ya uwezo wako ulionao kwa wakati huo, kwa sababu huwezi ukamnyanyua mtu kama wewe mwenyewe bado umekaa. Huwezi ukatoa kitu ambacho hauna, wala huwezi ukatoa msaada ambao uko juu ya uwezo wako, msaada ambao uko juu ya kiwango chako. Kwa hiyo kitu cha kufanya, saidia ndani ya uwezo wako na wasaidie wajitegemee, sio kwamba wakae chini waache kufanya kazi na kila kitu ukifanyie wewe kazi na kuwapa. Ukiweza kuwasaidia wakasimama wakajitegemea, atainuka mwingine ambaye atawasaidia wengine na mwingine ambaye atawasaidia wengine. Mwisho wa siku ukoo utakombolewa na familia itakombolewa. Mtu mmoja peke yake kukomboa ukoo mzima sio kitu chepesi. Kitu cha pili ambacho kinaweza kukupoteza kabisa kwenye ramani ni hiki: jaribu kumsaidia kila mtu. Hapa naongelea kusaidia, sio kukomboa. Na hapa ninaongelea kusaidia hata nje ya familia na ukoo. Ukiwa na chochote ni vizuri kuwasaidia watu wengine, kwa sababu hata wewe mwenyewe unasaidiwa. Lakini kama nilivyosema, ukisaidia nje ya uwezo wako, ukisaidia zaidi ya vile ambavyo unaweza hata wewe mwenyewe kujibeba, hautofika mbali. Kuna uwezekano ukapotea. Na hata kama unaona watu wengi wanakujia kwa ajili ya msaada, inabidi uangalie ni msaada gani unatoa. Toa msaada utakaowasaidia kusimama na kujitegemea. Ukitoa msaada wa chakula tu, msaada wa kuvaa, msaada ambao hauwafanyi hao watu wengine waweze kusimama na kuwasaidia wengine, inaweza ikakufanya wewe ukabeba mizigo mingi ambayo mara nyingine sio lazima, na inaweza ikakupoteza kwenye mstari ukaondoka kwenye ramani. Na utakiwi pia kujihisi kwamba unaumia sana kwamba haujaweza kumsaidia kila mtu, kwa sababu uwezo wako wa kusaidia umeishia hapo, na sio wewe peke yake ambaye unasaidia watu. Wapo wengi sana. Kwa hiyo yule ambaye hujamfikia, kuna mwenzako mwingine ambaye anasaidia na yeye atamfikia na mwingine atamsaidia. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wote watasaidika, na waliosaidika watasimama wasaidie wengine. Hauko peke yako kubeba huo mzigo. Kitu cha tatu kinaweza kikakupoteza kwenye ramani ni kuweka kipato chako wazi kwa kila mtu. Kipato ni siri ya mtu. Ukiweka wazi kwa kila mtu, kila fedha unayoingiza na matumizi yako pia, watu wengine wataanza kufanya budget kwa hicho kipato chako. Kila wakipata shida na changamoto, wataona sehemu rahisi sana ya kupata fedha ni kwako, kwa sababu umeshawaambia kipato chako. Na mara nyingi wataona shida yao ni ndogo sana kwa kipato ulicho nacho. Inaweza ikafikia hatua ambayo wengine wanaweza wakaamua kuweka pembeni majukumu yao wakayaweka kwao, kwa sababu wanaona wewe kuna sehemu tayari umeshavuka kifedha na unaweza ukawabeba. Kwa mfano, kusomesha watoto shule. Kusaidia ni vizuri sana, lakini haimaanishi uwape watu mamlaka ya kukufanyia maamuzi kwenye kipato unachojitafutia mwenyewe.
Na wanasema kwamba pesa haihitaji kelele. Kwa hiyo pesa inatulia kwa watu ambao wamejua kwamba kelele iishie tu masikioni, isiingie moyoni, kwa sababu pesa inakaa kwa wenye kifua cha kuweza kugandisha. Kitu cha nne kinaweza kikakupoteza rahisi sana kwenye ramani ni kujaribu kumridhisha kila mtu. Huwezi ukairidhisha dunia nzima, huwezi ukamridhisha kila mtu, kwa sababu pia haujaumbwa kwa ajili ya kila mtu. Na una mikono miwili tu, miguu miwili, macho mawili, mdomo mmoja. Hautaweza kuongea maneno ambayo yataridhisha kila masikio ya mtu. Atakachokipenda huyu, mwingine hatakipenda. Kuna mtu utampa kitu kidogo, atataka kila kitu, kiasi kwamba hata wewe utabaki huna kitu. Kwa hiyo inabidi ukubaliane kwamba kuna baadhi ya watu hawataridhika na wewe. Kaa na wakwako, waridhishe wale waliokuwa wakwako. Wale wengine wasiporidhika, fanya kwa kiwango chako na uwezo wako. Kitu cha tano ambacho kinawapoteza wengi ni kujaribu kutembea na kila trend na kila mtindo unaokuja. Sio vibaya kutembea na msimu, lakini ukiamua kutembea na kila msimu unaokuja, unaweza ukapotea na kila msimu unavyoondoka, kwa sababu kila msimu unakuja na mambo yake na vitu vyake, na unakuja pia na watu wake, na ukiondoka ndo hivyo hivyo, vitu vinaondoka, mambo yote yanaondoka, na kuna uwezekano baadhi ya watu wanaondoka na huo msimu. Inabidi uwe na uwezo wa kuingia kwenye msimu mpya. Sasa kwa ulimwengu wa sasa hivi huu wa fast fashion, huu ulimwengu ambao kila siku kuna trend mpya, ukitaka kuendana na kila trend, uwezekano mkubwa ni kwamba utapotea na baadhi ya hizo trend. Inabidi ufahamu kwamba ukidandia gari sio la kwako, kuna uwezekano mkubwa ukashushwa kwenye kituo sio cha kwako. Zingatia kuwa na kiasi kwenye mambo unayoyafanya. Zingatia uwezo wako na nafasi ulionayo kwa watu. Usifanye zaidi ya vile unavyoweza, lakini pia usijiondoe kabisa kwa watu, kwa sababu unayemsaidia kwa hicho kidogo, na yeye atakusaidia labda kwa nafasi nyingine, au anaweza akawasaidia wengine wakati wewe ukiendelea kusaidiwa na wengine pia. Hakikisha kwamba kile unachokifanya ni kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Ukifanya zaidi ya uwezo wako, zaidi ya upeo, zaidi ya pale ulipofikia, kuna uwezekano mkubwa ukapotea kabisa kwenye ramani. Asante kwa kusikiliza, natumaini umepata la kujifunza. Naitwa Michael na hii ni Lenzi.